Naitwa Raya Hamisi Mgeni, mkazi wa Fuoni nyumba moja. Nilikuwa niko chumbani kwangu nazungumza na simu, mara naona kijana kaingia. Kuingia tu kijana moja kwa moja kanambia acha simu, kanambia acha simu na muache mtoto. Nilikuwa nimechukua mwanangu, nilikuwa nimempakata. Akanambia nimuache mtoto kama nataka usalama wao nini, mtoto awe salama basi nimuache mtoto. Kwa hiyo nikaona mimi mtoto siwezi kumuacha, maana sijajua yule akakusudia vipi. Pale pale na mimi nikaanza kufanya ile kama kupiga kelele hivi ili naye ashtuke, japo kama huko watoto walikuwa mbali, ili ashtuke apate na yeye hofu ya kukimbia. Lakini ndo hapo ndo aliponicharaza yo mapanga pamoja na mwanangu
Ilikuwa majira saa
saa 8 mchana.
na huyo mtu alikuwa ni mmoja au
Mtu mmoja tu, na wala haonyeshi kama ni mwizi. Huyo mtu anaonyesha kama katumwa, kwa sababu mtu mwizi akimuona tu unamjua. Lakini yeye huyo nadhani kaonyesha kama kuja kumtia adabu, katumwa na mtu.
Na je, labda unahisi kuna sitofahamu kati yako labda na mtu yoyote?
Najua ipo sitofahamu ya mtu. Kuna kijana mmoja huyo ndo namshakia naye, kwa sababu nilikuwa na kesi naye mahakamani, na huyo kijana aliwahi kusema ataniua. Kwa hiyo mimi namshakia sana huyo kijana huyo.
Kabla tukio hili kutokea, ulishawahi kwenda kuripoti polisi kuhusiana na huyo mtu ambaye unamdhani?
Tulikuwa kwa mahakamani. Tulikuwa tuna kesi mahakamani. Kwa hiyo na mahakamani mimi nilisema hilo suala na mume wangu akasema naiomba mahakama itulinde kwa sababu huyu mtu kasema ye haoni shida kuua. Sasa mimi na imani sana kuwa huyo kijana ndo aloleta huyo muhuni. Na la mwanzo kuna mwenzangu mmoja mbio kampigia simu akamuuliza vipi Raya, hajambo? Na wakati mimi si hatuna mazungumzo naye wala mwenzangu hawana mazungumzo naye, mbona jana kamuuliza? Kwa hiyo mimi huyo na wasiwasi naye sana, kama sio sababu ya shambulio hili.
Na ilikuwa kesi gani labda?
Ilikuwa kesi ya kuna pesa zake alikuwa ananidai, tulikuwa tunadaiana kwa mahakamani. Kwa hiyo mimi nikaambiwa nimlipe pesa zake zile zile alionikopesha, maana anakopesha mikopo ya riba hii. Kwa hiyo nikaambiwa nimlipe ile ile pesa yake tu. Kwa hiyo yeye mwenyewe hajaridhika, anataka mapesa ya mariba. Sasa huyo na wasiwasi sana kama sio aliofanya hicho kitendo hicho.
Baada ya kuja na kupiga mapanga, hali ilikuwaje kwako?
Mimi aliponipiga mapanga nimeanguka na mwanangu tena ndo zinafoka damu pale, na mwanangu naye kafunguka uso ule kaumia. Tena ikabidi mimi mwanangu alikuwa yuko chumbani kule anafua, ilikuwa hajui kinachoendelea, ikabidi mimi nijikaze tena nijiburure ili wapate wanione wale. Ndo akuniona yake ndo akaingia shoki na yule mtoto, ikabidi aanze kuita majirani.
Mpaka sasa hali yako ikoje?
Lakini
Unaendeleaje?
mpaka sasa hivi namshukuru Allah, kidogo naendelea afadhali kidogo, mapokezi ni nini ya hospitali alhamdulillah, tunashukuru mpaka sasa hivi, japo bado lakini kidogo tuna mwelekeo.
Ni maeneo yapi ambayo amekupiga mapanga?
Kichwani kwenye shavu humu, kwa ufupi sana akashambulia sehemu za kichwani.